Mbali na Nyumbani, sura ya 42. Halo halo Berlin. Ndege ya shirika la ndege la Interflug ilichomoka kama mshale kutoka katika barabara ya kuondokea ndege ya uwanja wa ndege wa Zurich. Ilipaa na kutoboa katikati ya wingu lililokuwa limetanda juu yake. Ililipita wingu hilo, ikaendelea kupaa juu na juu zaidi mpaka ilipofika kwenye anga safi ikatulia angani. Na mimi nilikuwa nimekaa juu ya kiti changu. Roho yangu ilitulia kama ilivyotulia ndege ile angani. Wasiwasi uliokuwa umenijaa ndani ya kichwa changu kwa muda mrefu ulianza kupwa. Niliegemeza kichwa juu ya kiti nikiwaza kuwa safari hii ijaliwe kuwa ni ya mategemeo mema na matumaini mema. Ndoto niliyokuwa nayo tokea siku niliyotoroka kwetu labda karibu ingelikuwa kweli. Wasiwasi uliokuwa umenijaa kichwa tele ukakifanya kichwa changu kisiwe na nafasi ya kuchukua kitu kingine chochote ulitoweka. Nilikuwa na matumaini kuwa nafasi iliyoachwa na wasiwasi huo ulionitoka ingelichukuliwa na elimu ambayo ningelijaza katika kichwa hicho. Kwa hivyo, badala ya kuwa na kichwa ambacho kilikuwa kimejaa wasiwasi, niwe na kichwa kilichojaa elimu na maarifa. Nikiwa nimetekwa na mawazo hayo, ndege ilianza kutua. Niliombea itue salama na ilitua salama. Sio salamu tu, bali salama usalimini. Tulifika uwanja wa ndege wa Schönefeld majira ya mchana tarehe 19 Agosti mwaka 1961. Baada ya kutoka ndani ya ndege tu na miguu yangu kuikanyaga ardhi ya mji wa Berlin, kwanza niliusalimu mji huo. Nilisema, "Hello hello Berlin." Suleiman na Hussein waliniona kama mwehu aliyekuwa akisema peke yake. Suleiman aliniuliza, "Unaingiliwa?" Hapana, nilimjibu. Niliweka nadhiri kuwa siku nitakayofika mwisho wa safari yangu, kwanza nitaisalimu nchi nitakayofikia, nilimwambia. Hapo Berlin, kwa mara ya kwanza tokea nianze safari yangu ndefu ya kutanga huku na huku, nilipata heshima ya kupokelewa nikiwa mgeni. Mwenyeji wetu aliyekuja kutupokea hakupata tabu ya kututambua, kwani sisi watatu tu ndio tuliokuwa weusi miongoni mwa abiria waliowasili na ndege ile. Alikuwa amesimama kwenye mlango wa kutokea abiria na alipotuona tu alitupungia mkono. Alikuwa mtu mzima, karibu mvi zichukue utawala wote wa kichwa chake. Alivaa koti zito la sufi, alikuwa amebeba mfuko wa ngozi wa rangi ya chakleti mkononi. Macho yake makubwa ya buluu yalikuwa yameongezewa nguvu za kuona kwa miwani ya fremu nyeusi aliyoitundika juu ya pua yake ndefu iliyochomoza mbele ya uso wake mpana. "Welcome to the GDR, comrades," alitukaribisha. Uwanja wa ndege palikuwa na hekaheka nyingi za abiria waliokuwa wakiwasili. Sisi na mwenyeji wetu tulikuwemo katika hekaheka hiyo. Palikuwa na watu waliokuwa wamesimama kwenye mlango wa kutokea abiria. Walikuwa wamebeba mabango yaliyokuwa na majina ya wageni waliokuja kuwapokea. Palikuwa na watu waliokuwa wakienda na kurudi, wakishughulikia mizigo iliyowasili. Ili mradi hapo harakati zilikuwa nyingi. Tulikuwa nje ya uwanja wa ndege na mwenyeji wetu alituongoza kwenye gari lililokuwa likitusubiri. Mara hii mtindo wa kukaa ndani ya gari ulibadilika. Ule mtindo wa Suleiman na Hussein kukaa nyuma na mimi kukaa mbele ilibidi ubadilike ili na mimi nipate heshima ya kukaa nyuma. Mwenyeji wetu alikaa mbele. Tulipita katika eneo la mashamba makubwa huku mwenyeji wetu akitueleza kwa majivuno kuwa yale yalikuwa ni mashamba ya ushirika, mali ya wakulima. Baada ya muda tuliingia katika jiji la Berlin tukipita katikati ya barabara zenye majumba makubwa. Baadaye tulitoka nje ya jiji hilo tukaliingia tena katika eneo la mashamba makubwa. Siku tuliyoingia Berlin, dunia ilikuwa katika hali ya wasiwasi.
Vita baridi vilikuwa si baridi tena. Vilichochewa na kuwa vimoto vikitaka kuripuka. Katika jiji hilo la Berlin, vifaru vya Wamarekani vilikuwa vimekabiliana uso kwa uso na vifaru vya Warusi. Vya Wamarekani vilikuwa upande mmoja na vya Warusi vilikuwa upande mwingine wa lango la Brandenburg katika barabara ya Unter den Linden. Wakazi wa jiji la Berlin ambao wiki moja tu iliyopita walilala wakiliwacha jiji hilo likiwa moja, usiku mmoja tu waliamka wakalikuta limegawika. Upande wake wa mashariki ulikuwa umezungushiwa ukuta. Mashariki walikuwa ndani ya ukuta, wa magharibi walikuwa nje ya ukuta. Ilikuwa mwezi Agosti mwaka 1961. Ukuta huo uliokuwa umezunguka Berlin ya Mashariki kwa muda mfupi tu ulipata umaarufu kuliko lile kuta kuu la Uchina ambalo ni moja ya maajabu saba ya dunia. Kuta la Uchina lilipoteza umaarufu wake na nafasi yake ilichukuliwa na ukuta wa Berlin. Umaarufu wa ukuta huo ulizidi kuwa kwa kule kujengwa kwake kimiujiza kwa usiku mmoja tu. Usiku watu walilala bila ya ukuta, asubuhi walijikuta wamezungukwa na ukuta. Ni katika hali hiyo ndipo tulipowasili katika chuo chetu Bernau, nje kidogo ya jiji la Berlin. Nilipowasili hapo sikuona dalili yoyote ya kitaalamu, na nilichokiona zilikuwa ni harakati za kijeshi. Niliowakuta nje mbele ya uwanja wa chuo hicho hawakuwa wanafunzi waliokumbatia vitabu na makarabashi kwapani. Walikuwa vijana wakakamavu waliovalia sare za kijeshi za rangi ya kijani kibichi. Walikuwa wamebeba mirao mabegani huku wakicheza gwaride, wakiimba kwa jazba na hamasa. Chuo hicho kilikuwa katika eneo kubwa lililojaa majengo yaliyojengwa kwa matofali ya kuchoma. Majengo hayo yalikuwa yamejengwa kwa mpangilio mzuri ndani ya eneo lililokuwa limezungukwa na pori kubwa la miti ya msonobari. Nilishangaa nikidhani labda Hamisi alinilaghai. Alinirudisha katika mafunzo ya kijeshi ambayo nilianza nilipokuwa Cairo. Hussein na Suleiman nao walikuwa wakitazamana. Sikuweza kustahimili, ila nilimuuliza mwenyeji wetu kama kile kilikuwa ni chuo cha mafunzo ya kijeshi. Tulikuwa tukitembea kwa miguu kuelekea kule ambako kungelikuwa maskani yetu. Mimi, Suleiman na Hussein tulipomuuliza hivyo, alisita kutembea na sisi tulisita. Tuliganda pale pale tulipokuwepo. Alinitazama kwa mshangao na kutuambia kuwa kile ni chuo lakini sio chuo cha kijeshi. Alituambia kuwa kile kilikuwa chuo cha wafanyakazi, tabaka lililokuwa likitawala nchi ile. Tena alisisitiza kuwa chuo kile kilikuwa kikitoa taaluma ya hali ya juu. Alitufahamisha kuwa wale tuliodhani kuwa ni wanajeshi wote, alisisitiza tena neno wote, walikuwa wanafunzi ambao wakati ule walikuwa katika mafunzo ya mgambo. Alitueleza kuwa walikuwa wakijiweka katika hali ya kuwa tayari kwa lolote lile, kwani nchi yao ilikuwa katika hali mbaya ya kisiasa. Nilimuelewa. Tuliganduka pale tulipokuwa tumeganda tukisikiliza maelezo ya mwenyeji wetu. Tulielekea kwenye chumba kidogo kilichokuwa kwenye lango la kuingilia ndani ya chuo. Na hapo pia kila mmoja alikuwa amevaa sare ya kijeshi na bastola kiunoni. Kwa ulinzi uliokuwa hapo, mtu angelidhani kuwa anaingia ndani ya kambi ya kijeshi na siyo chuoni. Mwenyeji wetu aliongea na walinzi wa hapo, na baada ya kupekuliwa majalada na kupitiwa orodha labda za majina ya wanaotarajiwa kufika, tuliruhusiwa kuingia ndani ya chuo. Tulitembea kidogo na baadaye tulifika kwenye nyumba moja miongoni mwa nyumba nne zilizokuwa zimepangana msafa. Tuliingia ndani ya nyumba hiyo tukapanda ghorofa ya juu. Nyumba hiyo ilikuwa na ghorofa moja tu.
Hilo ndilo lililokuwa bweni letu na kila mmoja wetu alionyeshwa chumba chake. Bweni letu lilikuwa na vyumba 12, 6 upande mmoja na 6 upande mwingine. Changu kilikuwa nambari 4 na bweni letu liliitwa nyumba nambari 12. Chumba changu kilikuwa na vitanda viwili, meza ya kusomea, viti viwili, makabati mawili na vitabu na mawili ya nguo na taa mbili za mezani. Mwenzangu wa kuishi naye ndani ya chumba hicho nilimkuta humo tayari ameshaingia. Nilipoingia nilimkuta amekaa juu ya kiti. Alikuwa amevaa sweta zito lenye ukosi ulioizunguka shingo na suruali iliyombana miguuni. Alikuwa amejikunyata kwa baridi licha ya nguo nzito alizokuwa amezivaa. Ilikuwa wakati wa jioni, baridi ya mwanzo wa majira ya mapukutiko ilikuwa inapepea na nje kulikuwa na hali ya utusi. Hatimaye nilifika kwangu pale ambapo pangelikuwa maskani yangu wakati nikiwa chuoni. Nilijipoteka juu ya kiti. Niliegemea na kushusha pumzi kwa nguvu kama mtu aliyetua mzigo mzito sana. Nilihisi hala, kumbe mbio zangu hazikuwa za sakafuni na kuishia ukingoni, bali zimeishia chuoni kama nilivyodhamiria siku niliyotoroka kwetu. Nilinyanyuka kutoka pale nilipokuwa nimekaa, nikafungua sanduku langu. Nilitoa nguo chache zilizokuwemo huko na kuzipanga ndani ya kabati. Mazungumzo baina yangu na mwenzangu wa chumbani yalianza. Tuliulizana maswali tukajuana majina. Aliniambia kuwa yeye alitokea Nigeria na pale chuoni alikuwa amepita njia tu na baada ya wiki moja angelihamia Leipzig kwenye chuo kingine. Usuhuba wetu wa muda mfupi ulikaribia kuvunjika pale alipofika wakati wa kulala. Ulipofika wakati huo nilikwenda ilipokuwepo swichi na nilizima taa. Baada ya muda mwenzangu alinyanyuka kitandani akaenda kuiwasha taa. Nilikaa kwa muda nikiiona taa ikiwaka. Nilidhani labda mwenzangu akitafuta kitu, lakini alirudi kitandani akalala. Nilinyanyuka tena kutoka kitandani nikaenda kuizima na yeye alinyanyuka akaenda kuiwasha. Nilikaa kitandani nikishangaa. Nilimuuliza kwa nini aliwasha taa wakati wa kulala. Alinijibu kuwa baridi ilikuwa kali na mwanga wa taa ungelisaidia kuleta ujoto ujoto chumbani. Nilicheka nikamwona mpuuzi. Sikutaka ushindani na ugomvi usiokuwa na maana na kuitia kisirani siku yangu ya kwanza chuoni. Niliuvuta mfarishi nikajifunika gubigubi. Sikumwacha mwenzangu astarehe na joto la mwanga wa taa mpaka asubuhi. Siku ya pili tuliamkia kupiga picha. Siku hiyo ndio niliyokutana na wanafunzi wengine kutoka nchi mbalimbali za Afrika na Asia waliokuja chuoni hapo kwa mafunzo. Tulikuwa wengi na sote tulitakiwa tupigwe picha kwa ajili ya vitambulisho. Katika jengo kubwa la utawala la chuo mlikuwa na chumba maalum cha kupigia picha. Tulijipanga foleni mbele ya chumba hicho na tuliingia humo mmoja mmoja. Tukiwa kwenye foleni, mwanafunzi mmoja aliyechelewa na kukosa subira ya kufuata utaratibu wa kuanzia mwisho wa foleni alikuja mbele moja kwa moja. Alitaka kuingia ndani ya chumba cha mpiga picha. Aliyekuwa na zamu ya kuingia lilikuwa pande la mwana. Kifua chake kilikuwa kimejaa, mikono imeviringa. Alipomwona yule kijana akitaka kuiba zamu yake, alimshika shingo akamvuta nyuma. Alimsukumiza kule kama kinyangarika. Yule kijana alikunja ngumi akitaka kulikabili baba lile. Alikuwa akitoa maneno kwa lugha ya Kifaransa. Alivyofanya hivyo, wale waliokuwa wakiongea Kifaransa kama yeye walimvurumishia maneno akatahayari. Sijui walimwambia nini, lakini taratibu alirudi nyuma akajipanga kwenye foleni. Shughuli ya kupiga picha ilimalizika mchana ilipofika saa 9.
Kila mtu alikabidhiwa vitambulisho vyake. Nilikabidhiwa vitambulisho viwili vya rangi ya hudhurungi iliyokoza. Kimoja kilikuwa cha chuo na kingine cha nchi. Wakati nikikabidhiwa vitambulisho hivyo na ofisa muhusika, alinionya, tena ilikuwa onyo kali, kuwa isisadifu hata mara moja nikavisahau vitambulisho hivyo, hasa kile cha nchi. Aliniambia kuwa kitambulisho hicho kwangu kiwe kama hirizi, niwe nacho kila ninapokwenda. Hata chooni nilimuuliza kwa Kiingereza. Alikenyua maneno akatabasamu. Aliniambia kuwa huko hapana atakayeniuliza kitambulisho. Baada ya kupewa kitambulisho changu, nilitolesha nakala kubwa ya picha ya kitambulisho hicho na nilituma nyumbani ili baba na mama wathibitishe kuwa kweli mtoto wao nilikuwa Ulaya. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kwenda madukani kwa manunuzi muhimu. Hiyo ndiyo alivyotuambia yule aliyetusindikiza madukani. Alikuwa mtumishi wa chuoni na alifuatana madukani na kundi la wanafunzi kutoka Zanzibar. Tulikuwa ni mimi, Hussein, Suleiman na Anwar, ambaye kwa vituko vyake tukimwita Lord Anwar. Huyu alikuwa mwanafunzi tuliyekutana naye huko huko Ujerumani. Yeye alitokea Uingereza. Tulipanda basi la chuo mpaka mjini Bernau. Bernau ulikuwa ni mji mdogo uliokuwa nje kidogo ya jiji la Berlin. Mji huo haukuwa na majumba makubwa na nyumba zote zilikuwa ni majengo ya kizamani ya ghorofa moja tu au mbili. Jengo kubwa kuliko yote lililokuwepo katika mji huo lilikuwa ni kanisa ambalo nadhani lilikuwa halina waumini. Kwa muda wote niliokuwa chuoni katika mji huo sikupata kuliona likiwa na watu waliokuwa wakifanya ibada ndani yake. Umaarufu wa mji huo ulitokana na kule kuwa kwake kituo cha mwisho cha treni ya mwendo kasi S-Bahn iliyotokea Berlin. Kabla hatukwenda madukani, yule aliyefuatana na sisi alitamani kutukirimu vinywaji. Tuliingia ndani ya mkahawa mmoja mdogo ulioitwa Schwarze Adler. Humo tuliwakuta watu wachache tu na sisi tuliungana nao. Alituagizia vinywaji, Hussein bia, Suleiman bia, Anwar bia na mimi maji ya matunda. Yeye mwenyewe aliagiza bia. Tukiwa katika mazungumzo na kabla hata mazungumzo yetu kustawi, waliingia askari polisi wawili. Walikuwa wakipita kila meza na walipofika kwenye meza yetu, mmoja alituambia kwa upole, "Ausweis bitte." Sikuelewa alituambia nini, ila mwenyeji wetu alitutafsiria, alituambia kuwa wakitaka vitambulisho. Hapo niliyakumbuka maneno ya yule aliyenipa kitambulisho kuwa kwangu kiwe kama hirizi, niende nacho kila nilipokwenda. Hali hiyo ilinikumbusha nilipokuwa Mombasa. Huko kila siku nilikuwa nikiwapiga chenga askari polisi, nikiwakimbia kwa kukosa kitambulisho. Tuliwaonyesha vitambulisho vyetu, wakaondoka. Baada ya kuburudika kwa vinywaji tulivyokirimiwa na mwenyeji wetu, tulikwenda madukani kwa hayo manunuzi muhimu. Tuliingia ndani ya duka kubwa, humo yalikuwemo mavazi kila namna ya kila mtindo, yakining'inia kwenye vitundikio. Kila mmoja wetu alitakiwa achague kabuti zito la kumhifadhi na baridi, nguo nzito za ndani, viatu vya baridi, mafla na glove. Vyote kwa gharama ya chuo. Nilichagua kabuti zito la rangi ya kijivu ambalo nilidhani lingenipendeza nitakapolivaa. Nilichagua na vingine nilivyoruhusiwa kuchukua kwa gharama ya chuo. Hussein, Suleiman na Anwar na wao walifanya hivyo. Hussein alitaka kuongeza mfuko wenye zana za kunyolea ndevu. Mwenyeji wetu akamwambia kuwa hairuhusiwi. Hawa watu matakili kweli kweli. Hata kimfuko hiki hawaniruhusu, alilalamika Hussein. Shukuru kwa kile unachopewa, Anwar alimwambia. Waswahili wanasema pokea hidaya ingawa dhaifu.
Aliendelea Anwar. Tulipomaliza hayo manunuzi muhimu tulikwenda kituoni cha basi ambako tulilikuta basi la chuo. Tuliingia humo tukarudi chuoni kuisubiri kesho siku ya siku. Siku ya kwanza rasmi ya masomo. Siku ya siku ilifika. Asubuhi, lakini asubuhi ya msimu wa mapukutio huwa haina tofauti na jioni. Kila wakati wingu lilikuwa limetanda na kulinyima jua hadhi yake ya kuifanya asubuhi kuwa asubuhi. Ile asubuhi niliyoijua mimi yenye jua linalowaka, nilivaa suti yangu. Ile ile suti niliyoivaa siku niliondoka Unguja. Nilikaza na tai shingoni. Kwanza sote tulimiminika kwenye mkahawa wa chuo ili kupata kisabeho. Ulikuwa mkahawa mkubwa uliojaa viti na meza vilivyoweza kuchukua hata wanafunzi 500 kwa wakati mmoja. Humo kila mtu alikuwa akijihudumia mwenyewe kwa mtindo wa kupanga foleni. Nilipofika foleni ilikuwa ndefu na mimi nilijiunga nayo. Niliifuata taratibu kwa mwendo wake wa kinyonga mpaka nikafikia ilipokuwepo huduma ya chakula. Hapo palikuwa na tray, visu, vijiko, nyuma, sahani na vikombe. Kila mtu alichukua chombo alichokihitaji na kusongea mbele vilipokuweko vyakula. Vyakula vilikuwa vimejaa vururu juu ya meza iliyokuwepo mbele ya jiko. Huduma ilikuwa ikitolewa na babanati warembo waliokuwa wamevalia sare nyeupe. Chakula kilichokuwa kikitolewa hapo kilikuwa cha bure. Ilibidi kilipiwe, ila malipo yenyewe hayakuwa kwa pesa taslimu, yalikuwa kwa kuponi maalumu ambazo kila mwanafunzi alipewa. Ilipofika zamu yangu, nilichukua chakula nilichokitaka, mikate mitatu ya ngumi, siagi kidogo, jamu kidogo, mayai ya kuvurugwa na buli dogo la chai na maziwa. Nilikwenda na tray yangu mbele ya meza ya mshika fedha, nikamkabidhi kitabu kizima cha kuponi nilizokuwa nazo ili achukue alizozitaka. Nilifanya hivyo kwa sababu mimi na yeye hatukuelewana lugha. Nilipita hapo na tray yangu na nilisimama nayo kwenye ukumbi wa mkahawa, nikiangaza huku na kule. Ulikuwa umejaa tele watu wa mataifa mbalimbali. Sauti zao zilikuwa zikivuma. Wakati nikiangaza huku na kule, nilimwona Hussein aliyekuwa amekaa kwenye meza iliyotimia watu sita. Naye aliniona, alinipigia kelele, "Adamu!" Nilimtazama lakini sikushughulika naye. Nilitafuta kiti kitupu na nilipokipata nilikaa. Niliokaa nao meza moja walikuwa wakizungumza lugha mbalimbali. Wawili walikuwa wakizungumza Kiarabu, wawili wakizungumza Kifaransa. Nilijaribu kuzungumza Kiingereza na yule mmoja aliyebaki naye alinijibu. Nilihisi afadhali nimepata mtu wa kuzungumza naye. Alionekana kama Mhindi lakini alikuwa mweusi sana. Tulikula huku tukizungumza mpaka tuliokuwa nao meza moja wote wakaondoka. Tulibaki mimi naye tu. Baada ya kujitambulisha kwake, aliniambia kuwa yeye aliitwa Ram na alitoka Ceylon. Aliponiambia anatoka Ceylon, nilijifanya wa Ceylon na wajua. Nilimwambia kuwa kwetu tulikuwa nao watu wa kutoka Ceylon na wao walikuwa ni maarufu kwa uchongaji wa vinyago vya pembe za tembo. Alishangaa aliposikia kuwa wa Ceylon walifika mpaka Zanzibar. Nilimwambia kuwa watu wa kwetu ni mchanganyiko wa watu wa mataifa mbalimbali. Alizidi kushangaa pale nilipomwambia kuwa hata Wachina wapo kwetu. Tulimaliza kula tukafuatana pamoja mpaka kwenye ukumbi wa mhadhara ambako wanafunzi wote walitakiwa kufika. Tokea siku hiyo, Ram aliendelea kuwa rafiki yangu mkubwa. Ukumbi wa mhadhara ulikuwa umejaa tele. Ulikuwa mkusanyiko wa wanafunzi kutoka nchi mbalimbali. Wengine niliweza kuzitambua nchi zao kutokana na mavazi ya kikwao waliokuwa wameyavaa. Waliotoka Afrika ya Magharibi walivaa malubega ya urembo wa rangi mbalimbali na wengine kofia za ngarawa. Waafrika ya Kaskazini walivaa kanzu nyeupe zilizokuwa na kifuniko cha kichwa na tarboshi zisizokuwa na mashada. Wa kutoka India Alikuwa mmoja tu, naye alivaa shati jeupe la kitambaa chepesi na kujifunga winda. Sote tuliokuwa tumekusanyika katika ukumbi ule tulikuwa tukimsubiri mkuu wa chuo ambaye angelikuja kutuhadhiri. Mbele yetu lilikuwa limetundikwa bango kubwa. Lilikuwa limeandikwa kwa maandishi makubwa kwa lugha za Kijerumani, Kiingereza na Kifaransa. Liliandikwa, atakayetembelea Berlin ya Magharibi ni adui. Nilihisi mama yangu we, nimeshanasa katika uzio uliotegwa kuizunguka Berlin ya Mashariki. Kwa jinsi maandishi yale yalivyoandikwa kwenye lile bango, kila ulipoyatazama ulihisi kama yalikuwa yakigongomelewa ndani ya kichwa chako. Mkuu wa chuo aliingia ndani ya ukumbi akiwa amezungukwa na wapambe kadha. Alikwenda mpaka kwenye mimbari ndogo iliyokuwepo katikati mbele ya ukumbi. Alikuwa mzee wa zaidi ya miaka 60. Alionekana kuwa na afya dhaifu. Nywele zake zilikuwa zimenyonyoka kichwani takriban zote zikamwachia upara mkubwa. Alivaa koti nzito la sufi lililokuwa na mikono iliyoshonewa ngozi kwenye sehemu za visugudi. Alisimama baina ya wanawake wawili, mmoja upande wa kulia wa mimbar, mwingine upande wa kushoto. Wanawake hao walionekana kama kuwa na wasiwasi, labda kwa hadhira kubwa ya watu iliyokuwa imewakabili. Aliposimama kwenye mimbar, sote tulinyamaza. Ukumbi ulikuwa kimya. Tulikuwa na hamu ya kumsikiliza mkuu wetu wa chuo. Alianza mhadhara wake kwa kutusalimu na kutuamkia. Alituita sote ndugu. Alafu alitukaribisha DDR. Huo ni ufupisho wa Deutsche Demokratische Republik, yaani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani. Kwa Kijerumani, hili ndilo lililokuwa jina rasmi la nchi hiyo. Alikuwa na sauti nzito iliyokuwa na nguvu na sauti yake iliushinda udhaifu wa kiwiliwili chake. Wanawake wawili waliokuwa wamesimama mbele yetu waliyatafsiri aliyoyasema, mmoja kwa Kiingereza, mwingine kwa Kifaransa. Baada ya maamkizi na makaribisho, alitumiminia siasa nzito ya kuisifu nchi yao ya wafanyakazi na wakulima. Aliisifu nchi hiyo kwa kuwa mstari wa mbele katika kupinga ubeberu na ubepari, iliyokuwa ikiunga mkono mapambano ya kupigania uhuru wa watu wa Afrika na Asia, na iliyopenda sana amani ya dunia. Alitoa mhadhara wake kwa jazba na hamasa kubwa kwa nia ya kutupiga msasa na kututoa kasumba ya kikoloni iliyokuwa imetujaa vichwani mwetu. Sikujua kama alifanikiwa. Mhadhara wake ulikuwa ni mwanzo tu wa mafunzo ya muda wa miaka 2. Mafunzo hayo yaliyochukua mkondo ule ule wa mhadhara wa kwanza wa mkuu wa chuo.